Kajala alikuwa naye ana muda gani sasa hivi? Si muda mdogo sana. Sasa muda mdogo sana amekwenda kumvesha pete, imetumika gharama ya fedha nyingi. Umeelewa? Jamii imeona, dunia imeona. Umeelewa? Sasa kumbe kuna watu ambao walikuwa na pesa pembeni na wao wanammendea, yani wanammendea Kajala.
Ila Harmonize anapitia majanga. Majanga mazito.
Sasa hizo ni laana za Diamond.
Sababu jana tu wimbo wake umetoka kufungiwa ule kwa promotion, nyimbo ya yule ambaye ameingia Wida Bangi.
Sasa Wida Bangi
Ganja akaitwa na Basata akafungiwa hapa, akapewa onyo kali na akaomba msamaha.
Sasa upande wa wimbo ana Zari, ana bahati, lakini angeshtakiwa pelekwa mahakamani kwa sababu wewe unahamasisha vijana wa Tanzania wavute bange au serikali ruhusu kuvuta bange, ana akili timamu. Na ndio maana unaona nyimbo zake zote nyingi, nyimbo karibu 16 hazina power. Nyimbo karibu 16. Sawa? Alitoa nyimbo karibu 16. Yaani nyimbo anazozitoa Harmonize sasa hivi ni tofauti na nyimbo alizokuwa anazitoa kipindi kile yuko Wasafi. Kwa sababu yuko Wasafi, fedha zilikuwa zinatolewa na Diamond bwana. Ndio alikuwa anatoa pesa hiyo. Hawezi kukubali wewe unaandika nyimbo hii, aache kwambia futa hapa, anakuandikia wewe pale. Rekebisha hapa. Na nyimbo yoyote ambayo alitoa yeye na Diamond ili move ikafanya vizuri. Viewers wengi YouTube, Instagram, kwenye mtandao usiseme. Sawa? Kwa ujumla. Sasa leo hii yuko na miaka 4 anatoa nyimbo zake hazina mbele wala nyuma. Wasafi wanaokota tunzo tu daily. Tunzo tu wanaokota duzo kila wakati. Sasa wewe unasema wanapata tunzo, michongo hiyo. Michongo, kafanya michongo na wewe kwa wazungu na Waarabu upate tunzo.
Nyimbo inaitwa Wida Ganja.
Sasa wewe Wida Ganja anataka Jamaica, ndo Jamaica si ndo wavuta bange? Peleka Jamaica wakaisikilize wakaiangalie. Nyimbo kapeleke Jamaica, Jamaica, Jamaica. Kule ndio wanako ganja ni halali, yani kama wanauza kama sigara na Marekani. Sawa, wanauza kama sigara. Una miaka 18 na kuendelea unavuta tu sigara.
Eti Kajala kakimbia Moshi.
Sasa sikimbie Moshi wakati mzee yo mzee hatari hatari, yani natisha. Yani Harmonize, yani inasikitisha, inasikitisha. Harmonize anashuka. Anashuka kwelikweli yani. Sina kwambia.
Akombe msamaha nini?
Aombe msamaha wapi? Hawezi kule Wasafi sisi hatuwezi kukubali kwamba aingie Wasafi babu. Yeye akomaa yeye kama yeye. Kwanza swala la kukaa yeye kama yeye, Harmonize alitakiwa kae yeye kama yeye. Asimvute msanii wa aina yoyote wala kumvuta mwanamke. Kwa sababu bado unajiseti, unajitengeneza, unahitaji uwe na mane, uwe na hela. Sasa wewe una vihela kidogo, unaenda kukamata wanawake, mnakamata huyu, mara umekamata huyu, mara umekamata yule, mara uko disco, mara uko kwenye bar, mara uko kwenye bia, mara uko kwenye nini, unatoa nyimbo ambazo hazina mwelekeo. Sawa, hazina mvutio. Sasa unafikiri kuna nini? Dhidi ya kushuka, utashuka. Sasa mtu ambaye mimi namjaribu kusema kwamba labda amshauri msanii wake. Sawa, Dingano. Kamshauri msanii wako arudishe kichwa nyuma, kae chumbani, akae afikirie, afanye dua kwelikweli yani. Dingano wewe si meneja, wewe si meneja wa Konde Gang. Kigenge kitafungwa kile. Kigenge kitafanyaje? Sina kwambia. Kwa sababu kinachokuja ni matumizi.
Tunasema habari za Harmonize, lakini tunajua kwamba hata Diamond kafuta picha za Zuchu kwenye akaunti yake. Inasadikika kwamba Zuchu ana bwana wake Mkenya, yupo Kenya sasa hivi. Diamond kakasirika, kamia asafishe, kaamua asafishe, kaona Zuchu anamsaliti kwa Mkenya. Vipi?
Hiyo mimi sina uhakika nayo. Sina uhakika nayo kwa sababu sijaangalia bado kwenye mtandao. Lakini then inawezekana imetokea kama hicho kitu kama hicho. Lakini mimi siamini kama anaweza kafanya hivyo Zuchu. Siamini kama Zuchu anaweza.
Hivyo unaambiwa ndio hivyo.
Akisema atoke, sawa, akisema atoke. Sidhani kama anaweza akajiproud kwamba ajue jamaa yake ajue, yani bwana yake ajue. Hapana, lazima ajifiche zaidi ili bwana yake asijue. Sawa eh? Yaani Zuchu hawezi kutoka kizembezembe, akitoka anatoka kinyama kwa sababu tayari pale alishakuwa na manufaa, alishakuwa na manufaa makubwa. Sawa, Zuchu ni balozi wa makampuni zaidi ya matano au matatu au manne yanafika. Sasa kama yanafika, unafikiri kwamba atatoka akatoke na mtu then hivi hivi tu kizembezembe? Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa sina uhakika kwamba imetokea ni kweli Kwamba ametoka na bwana wake mmoja kutoka Kenya labda, then Diamond amesikia, ameona, amejua, naona kafuta kabisa picha zake zote ambazo kwenye profile yake. Mimi sina uhakika kwa kweli, sina uhakika katika hilo yani.
Na Mkenya bwana.
Haiwezekana, lakini sina uhakika kwamba kweli yuko na Mkenya. Sina uhakika.
Kajala unamkazia sana lakini huyu haitaki kukubali.
Sasa hatuwezi kusema kwamba labda tunamwona Kajala yuko South Africa. Sawa. Sasa kama Yuko Kenya kwenye show?
Zuchu naye yuko Kenya sasa hivi?
Yuko kwenye show?
Wapo sasa.
Yupo kwenye show ama Ameenda kukutana na Mkenya, ameenda kutembea, ameenda kufanyaje?
ameenda kukutana na Mkenya? Vyote viwili vinaweza vikafanyika kwa wakati mmoja.
Kama ana show kule sawa.
Akimaliza show,
lakini kama hana show mimi siwezi kuzungumza chochote kwa kweli katika hilo hapo.
Baada ya Diamond kuona Zuchu anaenda Kenya akaona ataenda kukutana na Mkenya wake, kafuta zote.
Sina uhakika kwa kweli. Kama iko hivyo sawa, lakini sina uhakika katika hilo.
Diamond na Zuchu linaenda mlama.
Inawezekana, lakini tulikuwa tunampigia debe kwamba amng'ang'anie Diamond, Zuchu amng'ang'anie Diamond ili Diamond atangaze ndoa, hawezi kumuoa. Sawa, lakini sasa kama amefanya hivyo au anafanya hivyo, then Diamond ni mjanja bana. Diamond huwa au hivi hivi. Na ndio maana unaona long time kitambo ana wanawake na watoto mzigo, umeelewa? Watoto kibao. Kwa hiyo kitu kama hicho mimi naamini, sina uhakika kwa kweli katika hilo. Sina uhakika katika hilo. Katika hilo sina uhakika.
Lakini wanaachwa.
Yule ni superstar babu. Yule ni superstar alafu ni mtu ambaye ana fedha, ni mtu ambaye ana mipango ambayo iko kidhahiri inaingiza fedha anytime, muda wote. Sasa na ni mtu ambaye hakurupuki kwa wanawake. Sawa, sio ili mradi, lakini yule ni mtu mtu mwenyewe wa Zuchu ni wa kudansi tu, anagonga tembea, anagonga tembea, ni hivyo tu.
Nakwambia Diamond kwenye muziki kapotea. Juzi Harmonize wimbo wake umesikika kwenye uwanja wa kombe la dunia.
Ule nao uongo ule. Ule uongo. Waarabu na wazungu ndo wanasikiliza. Wakati nyimbo zinazogongwa pale Katari, uwanjani, viwanja vyote vya mpira ni nyimbo ambazo zimeshasetiwa na ni nyimbo ambazo yule mwenye nyimbo analipwa. Sasa watagonga nyimbo ya Harmonize. Sawa? Sio kweli, ile ni uongo ule.
Harmonize kaweka Insta story anafurahi, nyimbo yangu imepigwa kombe la dunia bwana. Ronaldo kakaa pale anatingisha kichwa.
Kwani wewe hujawahi kuona Harmonize anasema mimi ni namba 1? Anasema yeye namba 2. Nani yule South Africa, yule Nigeria nani yule? Burna Boy kwamba ndo namba 1. Sasa na anasema kwamba Burna Boy amekubali kufanya collab na yeye. Wakati Burna Boy amekuja Tanzania kufanya collab na Harmonize, ilikuwa ni kipindi hicho ambacho yeye alikuwa Wasafi pale. Sawa, ndio lilitokea lile. Sawa. Sasa ukisema kwamba ngoma yake imegongwa pale Katari kwenye uwanja wa dunia, au uongo, sio kweli. Si kweli. Ni nyimbo ambazo zinazopigwa pale siku zote ni zile ambazo zilishasetiwa na wamemlipa mwenye nyimbo zile. Sio kihivi hivi tu. Unafikiri pale ni East Africa, pale ni Tanzania au Kenya au Zambia au Malawi au Msumbiji ambapo nyimbo ya mtu yoyote inapigwa tu hata kama halipi hata 100. Sio kule bwana. Kule lazima nyimbo zinapigwa, lazima mwenye nyimbo zake anatiliwa fedha.
Eti Harmonize anafanyiwa fitina na ndio maana mambo mengi yanatokea kila siku, yeye tu anazungumziwa yeye.
Sasa afanywe fitina ya namna gani?
Wasafi?
Hakuna mtu ambaye yuko Wasafi anayedili na Harmonize hata mmoja.
Eti hadi wewe Bakari unatumwa na Wasafi mradi kumsema Harmonize ashuke kimziki.
Ashuke kimziki vipi? Hawezi kushuka bwana. Sisi hatumwombei dua mbaya ashuke, sisi tunamwombea dua kheri. Lakini yeye mwenyewe nyimbo anazozitoa zikoje? Nyimbo anazozitoa zina power kiasi gani? Anatoa nyimbo, anayemshauri atoe ile nyimbo ni nani? Anayemfundisha ile nyimbo ni nani? Ni kwamba senti anayoitoa, na ndio maana unaona video sawa, audio anazozitoa ni za kawaida sana, ni kwamba hazili cost, hazitumii hela nyingi, lakini nyimbo atakayoitoa na Diamond inalamba hela nyingi, milioni 100, 150, 200, sawa, 80, 90, yani zinacheza humo. Sasa yeye anatumia nyimbo kuitoa labda milioni 10, 12, milioni 8, milioni 7, milioni 9. Yaani anatumia hela hiyo, ni hela ndogo. Huwezi kwenda kutumia gharama ndogo alafu utake kitu kizuri. Kasema nani? Sasa mtu anayemwombea dua mbaya nani? Nani wa kumwombea dua mbaya? Wakati alipokuwa Wasafi alikuwa analipwa kila kitu. Sawa? Na hakuna mtu aliyekuwa anadili naye wala kuzungumza naye. Sawa? Sasa watu wanashindwa mbona hatuzungumzi habari za Rayvanny? Kwamba Rayvanny yuko hivi, Rayvanny kafanya vile. Tunazungumza habari za Rayvanny. Na yule mwingine aliondoka Wasafi nani yule? Mavoko. Nani anazungumza habari za Mavoko?
Kwa sababu Mavoko ametoka anafanya yake kama yeye. Full stop. Hakuna anayezungumzia habari za Mavoko kwamba Mavoko bana amefeli hivi, Mavoko bana yuko hivi, Mavoko bana atakiwa afanye hivi. No, haipo hiyo kitu. Watu wanafanya hivi kwa sababu watu tunazungumza sisi kwa sababu ya Harmonize anatafuta mashindano. Unashindana na mtu ambaye alikuwezesha kukutoa pale ulipokuwa, kwa sababu pale yeye anazungumza kwamba Wasafi anawatuma watu waje kunizungumza mimi vibaya. No, haiwezekani. Yeye aliingia Wasafi akakaa karibu mwezi mmoja na bila kufanya chochote wala bila kutoa mziki wa aina yoyote wala nyimbo ya aina yoyote. Miezi kama mitatu ndo ameanza kuruhusiwa kutoa nyimbo, na zilikuwa zinasimamiwa na Diamond kwa sababu ya kuogopa hasara. Diamond hataki mambo ya hasara, anataka utoe nyimbo ipande, utoe nyimbo iende, utoe nyimbo isikilizwe, iangaliwe, iende, iingize fedha, sababu mtaji anatoa yeye, fedha anatoa yeye, anataka hasara. Anataka hasara. Sasa umeondoka, nenda kajifanye wewe kama wewe, ukatengeneze nyimbo, ukatoe nyimbo wewe kama wewe. Sawa, uhakikishe unatoa nyimbo sawa, nyimbo safi, nyimbo kali ambazo zinasikilizwa East Africa mpaka Amerika. Sawa, kwa wazungu. Sasa wewe unatoa nyimbo hazina mbele wala nyuma, zinapiga chini, unasema maana mimi nafuatafuata na Wasafi, Wasafi wananiroga. Akuroge nani? Hakuna mtu ambaye anashughulika na kama angekuwa anarogwa na Wasafi au Diamond angekuwa na roho mbaya, kwa vyovyote vile asingekusifia kwenye mkutano. Amemsifia siku ile kwenye mkutano, kama watu walisikia kwamba Diamond Harmonize jamani aishatoa nyimbo hizi hizi na ziko up, ziko juu, ana mafanikio makubwa. Aliingia kwenye mkutano na singlendi kama chizi, kama mvuta bangi. Yaani wewe watu wanaingia, Diamond kaingia kwenye mkutano amevaa kama Mwarabu, sawa, na wengine wamevaa vizuri, mabaunsa wake.